Na hatimaye Tanzania inayo nafasi ya kuuza umeme nje. Nchi ya Tanzania ni moja ya nchi 12 zinazozindua mpango mahususi wa kitaifa kuhusu nishati. Kupitia mpango wake kutarajiwa kuongeza kasi ya kuunganisha umeme nchini hadi kufikia asilimia 72 ifikapo mwaka 2030 ili kunufaisha azma hiyo. Ndani na muda wa miaka 5 ijayo, tunahitaji kuwekeza kwenye thamani ya dola za Marekani bilioni 13, ambapo dola bilioni 5 zitapatikana kutoka sekta binafsi hapa nchini. Kupitia mpango huu tumepanga kuongeza uzalishaji wa umeme kutokana na nishati changamoto. Tanzania ni kiungo muhimu katika kuunganisha umeme Afrika Mashariki na Kusini mwa Afrika, na hivyo kuwezesha biashara umeme kutoka Afrika Kusini hadi Misri. Tayari kumeunganisha miundombinu ya umeme na nchi 8, Burundi, Kenya na Rwanda, na sasa tunaendelea kuunganisha miundombinu ya umeme nchi ya Zambia na Uganda. Uwepo kwa miundombinu hiyo kutawezesha biashara ya nishati kati ya nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, yani SADC. Tanzania nayo nafasi ya kuuza umeme ikizingatia kuwa hadi Novemba mwaka 2024 mahitaji ya umeme Tanzania ilikuwa megawati 1888, wakati uzalishaji wetu ni megawati 3431. Mwelekeo watu ni kufikisha umeme katika vitongoji vyote. Baada ya kufanikiwa katika vijiji vyote vya Tanzania hadi sasa tumevifikia vitongoji 3238 na kazi inaendelea katika vitongoji ambavyo vimebakiwa. Na la nne ambalo mpango huu unafanya ni kusambaza nishati safi ya kupikia. Ni maneno ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan akitoa kauli Tanzania inayo nafasi ya kuuza umeme nje. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila atoa kauli kuelekea uchaguzi mkuu, upotoshaji ni mwingi. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amewataka Watanzania kuacha kuingiza siasa katika masuala muhimu, hasa katika masuala ya afya, kwani hazitawasaidia, badala yake zitawachelewesha na kusababisha kuwa na madhara makubwa zaidi kwa wananchi. Albert Chalamila amesema hayo wakati akitoa ufafanuzi baada ya taarifa iliyotolewa na chombo kimoja cha habari kuhusu kauli yake iliyomwambia mwananchi mmoja wa Temeke kuwa kama hana kifaa cha kujifungulia aende akajifungulie nyumbani kwake. Chalamila amesema taarifa hiyo imenukuliwa kimakosa na lengo lake yeye ni kuhamasisha wananchi kuwekeza kwenye afya huku wakisaidiana na serikali nchini, ambapo amesisitiza klipu nzima na yote aliyoisema ipo ofisi ya RC na kutaka watu wasisambaze klipu ambayo imekatokatwa ili kupotosha. RC Chalamila amesisitiza umuhimu wa Watanzania wote kuachana na kauli chonganishi, akisema hii inaweza kuleta athari kubwa kwa Watanzania, kwa akisema serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan imewekeza fedha nyingi zaidi kwenye sekta ya afya, ili pia muhimu kwa wananchi kuwekeza kwenye masuala ya msingi na kuacha kuwekeza kwenye masuala yasiyofaa kuelekea uchaguzi mkuu. Upotoshaji ni mwingi. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amewataka Watanzania kuacha kuingiza siasa katika masuala muhimu, hasa katika afya, kwani hazitawasaidia, badala yake zitawachelewesha na kusababisha kuwa na madhara makubwa zaidi kwa wananchi. Ajali yaua watu wanne wakienda kuzikwa. Watu wanne wamefariki na wengine 20 wamejeruhiwa katika ajali ya barabarani iliyotokea jioni ya jana eneo la Msolwa Chalinze, wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani. Ajali hiyo ilihusisha lori na basi dogo ya abiria aina ya Costa lililokuwa likisafirisha msiba kutoka jijini Dar es Salaam kwenda Bukoba mkoani Kagera kwa ajili ya maziko. Mganga mkuu wa halmashauri ya Chalinze Allen Mlekwa amesema kati ya waliofariki wanaume ni watatu na mwanamke ni mmoja, ambapo majeruhi 20 na kati ya 15 walipewa rufaa kwenda hospitali ya Tumbi Kibaha, na miili waliofariki ajalini pamoja na mwili uliokuwa umesafirishwa imehifadhiwa hospitalini hapo, huku majeruhi yao wakiendelea kutibiwa kwenye hospitali ya Msoga wilayani Bagamoyo. Ni taarifa kutoka Kibaha. Hatimaye watu wanne wamefariki dunia na wengine 20 wamejeruhiwa katika ajali ya barabarani iliyotokea jioni ya jana eneo la Msolwa Chalinze wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani. Ajali hiyo ilihusisha lori na basi dogo la abiria aina ya Costa lililokuwa likisafirisha msiba kutoka jijini Dar es Salaam kwenda Bukoba mkoa wa Kagera kwa ajili ya maziko.
Mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda akabidhi pikipiki 20 kwa polisi. Mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda amekabidhi jeshi la polisi mkoani humo pikipiki 20 ikiwa ni sehemu ya kuunga mkono juhudi za kuimarisha ulinzi na usalama Arusha katika hafla fupi iliyofanyika kwenye viwanja vya ofisi ya mkuu wa mkoa. Paul Makonda ameishukuru taasisi ya Leopard Tours ambayo imetoa pikipiki hizo kwa uthubutu wake na kutoa ajira kwa vijana wa Kitanzania na faida inayotokana na shughuli za utalii kurejeshwa kwa jamii kupitia kwa jeshi la polisi ili kufanya majukumu yao kuwa mepesi. Paul Christian Makonda alisema, nafasi yangu katika mkoa huu ni pamoja na kuweka mazingira mazuri kwa kila mwananchi wa mkoa huu kufanya majukumu yake bila changamoto yoyote ikiwemo jeshi letu la polisi. Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa Leopard Tours Zueli Lazali amesema kuwa hatua hiyo ya kuunga pikipiki hizo imetokana na juhudi zilizowekwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye sekta ya utalii ambayo imewezesha kutoa michango kwa jamii kupitia jeshi la polisi Tanzania, ambapo amewashukuru pia Malasi Makonda ambaye amekuwa nguzo kubwa ya kuendeleza juhudi hizo kwenye sekta ya utalii kwa kuzingatia kuwa Arusha ndio kitovu cha utalii ambapo jeshi la polisi ndio msingi wa kuimarisha ulinzi na usalama mkoa mzima. Ni taarifa kutoka jijini Arusha. Hatimaye mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda amekabidhi jeshi la polisi mkoani humo pikipiki 20 ni sehemu ya kuunga mkono juhudi za kuimarisha ulinzi na usalama Arusha katika hafla fupi iliyofanyika kwenye viwanja vya ofisi ya mkuu wa mkoa. M23 wadhibiti Goma Airport. Kundi la waasi wa M23 limeripotiwa kudhibiti uwanja wa ndege wa Goma na kwa sasa upo mikononi mwa kundi hilo, hali iliyopelekea kukata njia hiyo kuu ya msaada wa kibinadamu kutoka mataifa mbalimbali kuingizwa Kongo. Vyombo vya habari vya Reuters na AFP vimeripoti kuwa waasi hao wamechukua udhibiti wa uwanja wa ndege na zaidi ya wanajeshi 1200 wa Kongo wamejisalimisha na wameshikiliwa katika kambi ya Umoja wa Mataifa. Katika hatua nyingine, Umoja wa Mataifa umesema hospitali zimezidiwa na mamia ya majeruhi kufuatia makabiliano kati ya wanajeshi wa Kongo na waasi wa M23, ambapo wanadai kuuteka mji wa Goma mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni taarifa kutoka Kongo. Hatimaye kundi la waasi wa M23 limeripotiwa kudhibiti uwanja wa ndege wa Goma na kwa sasa upo mikononi mwa kundi hilo, hali iliyopelekea kukata njia kuu kuwa ya msaada wa kibinadamu kutoka katika mataifa mbalimbali kuingizwa msaada nchini Kongo.